Na tumekuja na War in Dar kwa sababu moja tu, kutia nguvu hii mechi, kuwapa hamasa washabiki na wachezaji wetu. Hatukuwa na nia nyingine. Wako waliotafsiri War in Dar ni kwamba kama vita hivi ya bunduki. Hapana, hapana, hapana. Ni 90 minutes battle. 90 minutes battle. Yani pale katika dakika 90 nataka hamasa kwa wachezaji ishtadi iingie, kwamba waone sasa hakuna lingine isipokuwa ni kufuzu kwenda group stage. Hatukuwa na maana hasi, maana yetu ni chanya kabisa kabisa, kueleza watu umuhimu wa mechi, na tunashukuru imepenya katika kila masikio ya mpenda mpira na Mtanzania. War in Dar, WIDA, WIDA, WIDA. Jana nilikuwa kuna kiongozi mmoja rafiki yangu wa timu pinzani alikuwa amenipigia simu, sasa bwana, hii WIDA maana yake nini? Nikamwambia hapo ndipo nilipopataka, kwamba hata wewe umesikia hilo. Hii ndio mimi nataka sasa, kwamba kila Mtanzania ajue nini WIDA. Kila mtu kishajua. Na ukishafika maana yake hapo ushafikisha lile jambo kwenye marketing, ushalifikisha kwenye climax. Na ndio ukubwa wa Simba huo, kwamba jambo letu tukilitaka linafika pale juu kabisa. Na hii inapelekea kwamba tuwe na uhakika sasa wa idadi ya washabiki kufikia ile 100% ambayo tumeiomba kwa CAF, bado hawajatujibu tujaze 100%, lakini so far ni ile 50%, lakini sisi tuliomba 100% ya capacity ya Benjamin Mkapa Stadium. Wakituruhusu tutapeleka 100%. Wakibaki na msimamo wao tutakwenda katika hiyo 50%. Kwa hiyo lazima tupush hapa, kila mshabiki akate ticket leo na kesho. Watu wetu wa masoko wametuhakikishia kwamba jana, juzi na leo mpaka saa hizi namba ya washabiki kukata ticket imeongezeka. Hope mpaka jioni tunaweza tukasikia jukwaa fulani limeshajaa, jukwaa fulani limeshafika capacity fulani. Hapa sisi tunalia na washabiki. Na kwa nini?